Unaona hapa kitanuka sasa hivi. Washaanza kusukumana sukumana watoto wenzangu hapa, itakuwa mieusho sasa hivi. Nacheza gololi vile unakumbukaga sijui ile una, na mimi nilikuwa nina shabaha, nikipuna mwenzako sana wanaanzisha ugomvi. Nilikuwa nachukua magololi na watupia nduki. Kumjua mwanamke kipindi kile, nilikuwa nawaona tu kama wanaume wenzangu, kwa sababu tulikuwa tunaonana tu kawaida tu. Sisi sielewi chochote, naona tu huyu amevaa sketi, mimi nimevaa pensi, basi ndio ilikuwa hivyo. Mwanamke labda ana mimba, ana ujauzito, kipindi hicho cha utoto nilikuwa naambiwa amekuwa bosi, ana hela nyingi siku hizi, amenenepa. Nikakaandikia barua nikampa mtu, akakapelekea hivyo, kapelekea kakatoka huko kanapanga, kakanifuata, umeniandikia vitu gani? Nilitoka nduki sana. Kuanzia hapo nikaachana na mambo ya kutongoza. Kuja zangu da kwenye harakati zangu za mziki, ndio nikaja kujipatia kabinti huku, na ndio kanifanya mpaka nikaimba wimbo wa Mbona. Saba mara tisa huko mtu achane na maswali, unanichanganya, unanirudisha nyuma mpaka nianze kutumia calculator saa hizi.
Ama kweli hizi ni akili za watoto.